Na hizi ni taarifa za KTN leo jioni hii. Aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario amepatikana na hatia ya matumizi mabaya ya mamlaka na vilevile ufujaji wa takriban shilingi milioni 50 zilizokusudiwa kufadhili timu ya Kenya ambayo ilishiriki kwenye mashindano ya Olimpiki mwaka 2016 jijini Rio de Janeiro nchini Brazil. Wario atahukumiwa hapo kesho. Vilevile mahakama pia imemfunga jela kwa kipindi cha miaka 6 au faini ya shilingi zaidi milioni 19 aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la utafiti wa dawa ya tiba KEMRI, Profesa David Koech kwa kosa la kulilaghai shirika hilo. Mwanahabari Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Hassan Wario aliyekuwa waziri wa michezo sasa anasubiri kujua kifungo chake ni cha miaka mingapi hapo kesho au ni kiasi kipi cha fedha atakachohitajika kulipa kama faini. Hii ni baada ya mahakama ambayo imekuwa ikisikiza kesi yake na wengine akiwemo aliyekuwa mkuu wa kamati ya Olimpiki nchini NOC Stephen Soi kumpata na hatia kuhusiana na wizi wa fedha za umma katika sakata ya fedha za michezo ya Olimpiki mjini Rio mwaka 2016. Jaji Elizabeth Juma alimtia hatiani Wario kwa kosa la kutumia vibaya mamlaka yake, akisema kuwa mwaka huo wa 2016 alitumia nafasi yake kuwaruhusu watu watatu kusafiri na kikosi cha Kenya licha ya kuwa hawakustahili kuwa kwenye ujumbe wa Kenya katika mashindano hayo. Watu hao walipokea marupurupu kwa gharama ya mlipa kodi kinyume na sheria.
Was that the tickets were procured, paid for, but not utilized. And there was also cancellation or failure or a withdrawal of air ticket leading to wastage of public funds. That the accused persons had the responsibility to guard the funds to avert wastage.
Watu hawa waliosafiri wakiwa ni Monica Sairo, Richard Abura na Edan Adau, jaji akitoa mwelekeo kuwa sio kila mtu anayehusika na mipango ya michezo hiyo alistahili kusafiri na ujumbe wa Kenya.
Count 17 is willful failure to comply with applicable procedures of management of public funds, section 45 and 48, same offense.
Kadhalika, mahakama ilimtia hatiani Stephen Soi kutoka kamati ya Olimpiki nchini NOC. Wawili hawa watazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Gigiri wakisubiri hukumu dhidi yao kutolewa kesho Alhamisi. Hata hivyo, mahakama iliwaachilia huru washukiwa wengine wanne ikiwemo aliyekuwa katibu wa Wizara ya Michezo Richard Ekai, Haron Komen, msimamizi wa Wizara ya Michezo Francis Kinyili na Patrick Kimathi Nkabu.
That they be allowed to pay.
Wakati huo huo, aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la utafiti wa dawa za tiba nchini KEMRI David Koech amehukumiwa kifungo cha miaka 6 jela au faini ya shilingi milioni 19.9 baada ya kupatikana na hatia ya kulaghai shirika hilo mamilioni ya pesa. Kulingana na Jaji Thomas Nzioka, Koech alihusika katika kuhamisha takriban shilingi milioni 19.8 kutoka kwa akaunti ya shirika la KEMRI kwa njia ya ulaghai mwaka wa 2006. Hata hivyo, Koech aliomba mahakama kumkubalia kulipa faini hiyo katika kipindi cha miezi 5 na kumwepusha na dhiki ya kupelekwa gerezani. Upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo. Hata hivyo, Koech alipata afueni ya mahakama kukubali alipe faini hiyo katika kipindi cha miezi 2, akisema kuwa kutokana na umri wake huenda akaathirika kiafya akiwa gerezani. Daniel Kariuki, KTN News.
Tukiachana na hayo, tume ya uchaguzi